Habari mwanamichezo, na karibu jioni hii ya leo katika chaneli hii pendwa ya Yoven TV, na hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu hili la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii ni mchezo ambao umeweza kupigwa jioni ya leo kati ya Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate FC kunako dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo katika matokeo ya ujumla ni Simba Sports Club ndio walioweza kuibuka kidedea ama kuibuka wababe kwa mara nyingine tena kwa Fountain Gate, ambapo Simba Sports Club walianza kupata goli dakika za mapema kwelikweli, dakika ya 5 tu Rushine De Reuck akaweza kupachika goli hilo na kuwatanguliza Simba Sports Club kwa goli la mapema zaidi, na goli la pili likaweza kufungwa na Jean Charles Ahoua ambaye aliweza kupachika goli hilo mapema katika kipindi cha kwanza, na goli la tatu likaweza kufungwa na huyu mchezaji wa Simba Sports Club Jonathan Sowah ambaye ameweza kusajiliwa akitokea Singida Black Stars. Kwa hiyo katika mchezo huo umetamatika kwa Simba Sports Club kuondoka na ushindi wa goli 3-0. Kwa ushindi huu Simba Sports Club inajikita katika nafasi za juu kwa kushinda magoli 3 sawa na mpinzani wake Young Africans ambaye pia amecheza mchezo mmoja na ameshinda kwa wastani wa magoli 3-0, ambapo hapo jana Simba Young Africans waliweza kucheza na kushinda kwa goli 3-0 dhidi ya Pamba Jiji, na leo hii Simba wameweza kuibuka na ushindi huo. Kwa hiyo focus kwa sasa imehamia katika medani ya kimataifa. Ikumbukwe kuwa wiki hii kutakuwa na michezo ya kumalizia raundi ya kwanza ya kufuzu kuelekea raundi ya pili, nikimaanisha kuwa hii ni raundi ya mtoano katika hatua ya awali ambapo Simba watacheza dhidi ya Gaborone United hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania, kunako dimba la Benjamin William Mkapa, huku Young Africans nao wakicheza na Wiliete Benguela FC kutoka huko Angola. Na hivyo basi mchezo huo ama michezo hii yote itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na kwa upande wa kombe la shirikisho ni kwamba Azam pamoja na Singida Black Stars nao pia wote watakipiga hapa hapa kunako dimba la Azam Complex, ambapo hapo mechi zote mbili hizo zitapigwa kunako dimba hilo. Kwa hiyo usisahau kusubscribe channel hii ili uwe karibu zaidi na ulimwengu wa soka, ili uwe karibu zaidi na ulimwengu wa michezo. Hii ni Yoven TV, hapa unapata taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Huu ni ulimwengu wa soka, huu ni ulimwengu wa michezo.